Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja kwamba umeondoka, mkuu wa mkoa na wageni wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Hii ni sehemu ya tamthilia ya Huba, waigizaji pamoja na watu ambao wako nyuma ya kamera ambao walikuwa wakishirikiana na Tessa. Wengine tuliingia katikati, wengine walianza na Huba tangu 2016 kama ambavyo watu wamesema hapa. Lakini kikubwa tunapenda watazamaji wetu wafahamu kwamba kama ilivyokuwa katika michezo mingine kuna line up, na kwenye line up kuna first 11, wale wachezaji ambao ni wachezaji viongozi. Sasa kwa wapenzi wa mpira wanafahamu first 11 mmojawapo akiwa injury ama akiwa amepata matatizo, namna gani timu inakuwa. Tessa kwenye Huba alikuwa ndani ya first 11. Sisi tumeondokewa na mtu muhimu sana, na hata maproducer wanaonisikia hapa ambao wamekuwa wakijaribu kumapproach Huba, I mean kumapproach Tessa kucheza naye mara kwa mara, wanafahamu Tessa ni aina ya mwigizaji ambaye kwenye script ukimpoint substitute yake inakuwa ni tatizo kuipata. Kama kwenye mpira unaweza ukachagua mchezaji yoyote unayempenda, ndio yeye. Kwa hiyo mbali ya huzuni, lakini tumechanganyikiwa namna ambavyo tutasonga, lakini tunaamini Mungu wetu aliye mkuu, aliyetupa vipaji hivi atatuongoza, kwa sababu sisi hatutaweza. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi kwenye msiba huu mzito. Na kama marehemu anaona, atakuwa anaona timu yake na ndugu zake wako hapa. Tunamwambia tunampenda na tutaacha kumpenda katika maisha yetu yote yaliyosalia, na tutamisi sana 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 sana. Mungu awabariki.
Asante kakaangu Jacob Steven. Sasa ajiri ameajiri vijana wengi na tamthilia mbili. Sasa hivi ni mambo nimuite Singo Mtambalike kwa niaba ya tamthilia ya Jia. Nakupa dakika 2 kakaangu, karibu sana. Alioniambia mbunge mtarajiwa, karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe sana. Well, mimi sitakuwa na kusema zaidi. Tasnia ya filamu imepata pengo kubwa sana. Familia wana msiba mkubwa sana. Lakini kwa wasanii ndugu zetu wa Jia wana mkubwa zaidi. Sababu ni mkubwa zaidi, kama tulivyoambiwa miaka 8 mfululizo mtu mnakutana naye, mnabadilishana mawazo, mnakutana tena na tena na tena, ni zaidi ya ndugu. Poleni sana ndugu zetu wa Huba, poleni tamthilia zote ambazo zinaendelea. Producers wote mliofanya kazi na mama yangu, poleni sana. Najua jinsi gani mnaumia, jinsi gani mnakumbuka mlivyoishi. Binafsi niseme ni mwigizaji aliyekuwa na nidhamu sana. Pamoja na umri wake mkubwa kwangu, lakini alikuwa na heshima sana anapokutana na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa senior kwake kwa kuanza kuigiza mapema zaidi yake. Alikuwa mwigizaji mzuri, msikivu, anayependa sana kutaka ushauri zaidi. Naamini producers wote ambao mmefanya kazi naye mtakubaliana na mimi katika hayo. Zaidi Watanzania sote niwape, tujipe pole sana kwa msiba uliotokea. Zaidi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante.
Asante, naomba sasa tuteremke kwa mujibu wa itifaki ya kamati kuu pamoja na itifaki viongozi. Ndugu zangu waombolezaji, mabibi na mabwana wa Tanzania wote, ndugu zetu ambao pia mmetoka nchi jirani, tuendelee kutambua uwepo wenu. Tumebakiwa na muda mchache sana kuelekea kwenye zoezi letu la kuaga mwili, na nafikiri ingependeza zaidi watu wenye kamati ya kufungua jeneza hapo wasogeze, lakini wasilifungue kwanza.
Wasogee karibu, lakini wasifungue kwanza. Watu wote wanaohusika na kamati ya jeneza tunaomba wasogee karibu na eneo la tukio, kwa sababu ndio ratiba itakayo inayofuata baada ya kumaliza salamu za mwisho za rambirambi. Kwa nafasi hii naomba nimwite dada yangu Lamata, lakini nimesikia Lamata anajisikia vibaya kutokana na jinsi hali yake ilivyo. Basi mwakilishi pamoja na wasanii wote wa Jua Kali ambao tuko hapa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mutra, nimeelekezwa hapa na bosi wangu Abdallah, naomba pia uje. Mutra na timu nzima ya Jua Kali tunaomba mje. Hii ni kwa niaba ya Jua Kali kwa sababu msiba huu wa marehemu ambaye alikuwa akifanya kazi na DSTV sasa haiwezi kuwa sawa sawa. Nimeambiwa director anajisikia vibaya, lakini kwa nafasi nyingine naomba wasanii wa Huba, amini wasanii wa Jua Kali, tunaomba mrejee sasa kwa ajili ya neno fupi. Wasanii wote wa Jua Kali msogee kwa neno fupi, lakini pia niendelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Ali Kamwe, kijana aliyefanya mabadiliko mbalimbali kwenye sekta hii ya unenaji. Tambua uwepo wako ndugu yangu, moja kati ya vijana pia ambao mnafanya kazi vizuri.